So what's up, wadau, soccer fans? Yeah, I know many soccer fans are fully focused into their clubs, especially mafans wa EPL. They are focused into kuona which player timu yake inanunua. Arsenal wanafuatilia waone Gyökeres anasaini lini. Na hii deal ikisha go through tutapata Eze. Man U bado amekwama pale kwa Mbeumo. Liverpool sasa wanataka kuangana kuleta Isak. Man City, it's like they are done with the business. Chelsea, it's like they are okay. But that's not what we want to talk about. We want to talk about CHAN here. CHAN. The tickets zilianza kuuzwa jana. As you all know, the tournament ina commence in 2 weeks. Yeah. The opening ceremony itafanyika pale Dar es Salaam, that's in Tanzania. And the tickets zimeanza kuuzwa online and they are affordable. So if you love football and you're in East Africa, that is Kenya, Uganda, Tanzania, make effort at least to go and promote local talents and go and watch these games. Yeah, nimeona kwanza the best country nimeona wanauza tickets very cheap ni Tanzania. Ticket ni 50 bob. Yeah, that's regular. Kwenda kuona game. I think that's one thing imechangia Tanzanian football kugrow sana. Tanzania wanauza ticket 50 bob, yeah. While in UG ndio wanafuatilia wanauza ticket at 150 shillings, that's regular. Then Kenya hapa ticket ni so mbili, yeah, 200. Yeah, we still, I understand someone will still say that's too much. Yes, with the current economy we have, mtu anakuambia mia mbili, yeah, hiyo ni mingi sana. So I think for the sake of the fans wangeangalia wangeweka tu hizi ticket zikuwe 100 bob, yeah, so that fans waende hizo stadium waone venye Tanzania wamefanya. Tanzania ticket yao ni 50 bob. Uganda I think it's 150. Alafu Kenya wameweka ticket at 200. Sitaongelea story ya VIP na VVIP, yao ni watu wanajiweza. Mi huongelea watu wa chini. So hiyo 200 kuna I think people will still find it that to be very expensive. Keep in mind kuna games utapata like Zambia inacheza na timu kama DRC Congo, unaona? So mtu anaona nilipe hii 200 kwenda kuona hii game, si ni heri tu nikae. But kama ingekuwa kitu kama so mnachochana hapo, twende tuone, twende tuone hiyo game. So anyway, it is what is it is. I don't know if the CHAN organizing committee can reconsider it, but ukiangalia the capacity of Kasarani, it's so boring kama games zinachezwa hapo na kutakuwa na watu, but especially weekday games, unaona? Weekend games I have no doubt watu wataenda kuona, zitakuwa zimejaa depending na especially na penye iko, but weekday games, unaona, they wange consider kitu kama hiyo, and that's why I think games za Tanzania mostly zitakuwa zimejaa compared to Kenya and Uganda. What do you think about it? Bye.